Mechi ya kwanza walibebwa na VAR hawa. Walikuwa wapigwe 4-0 hawa mechi ya kwanza. Lakini refa akawabeba Simba akatoka 2-0. Shahidi huyo hapa. Walivyokuja Tanzania, rafiki yangu, kilichonifurahisha walimtoa midfielder Yusuf Kagoma ambao mpaka Yanga tunamtamani. Mwana Yanga yote yule mchezaji wa Simba tunamtamani. Anaitwa Yusuf Kagoma. Baba ile ni stopa mkata umeme.
Ile ni balaa ile.
Baba ile ni balaa.
Ile ni kama Aucho.
Baba asante. Kumbe mpira unaujua ndugu mtangazaji. Yule mchezaji
Unasema?
Usimfanishe Kagoma na Aucho bwana.
kweli
Kiaje yani?
Usimfanishe. Kagoma ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa sana. Uwezo wake ni mkubwa sana kuliko Aucho unayemzungumzia wewe.
Bro, Afrika Mashariki na Kati. Katafute namba 6 kama Aucho. Ndugu mtangazaji, Mashariki na Kati.
Afrika?
Yule jamaa sema aged inaenda, lakini for sure kiraka cha Aucho Afrika Mashariki na Kati hakipo.
Mzee yule veterani yule
Na ndio angalia mechi zote za Aucho zote Yanga wameshinda. Huyu mwana Simba, wana Simba wanakaba mtu, Yanga tunakaba nafasi. Angalia Aucho anapocheza mpira. Huyu jamaa labda nimwambie kitu. Kwenye mpira kama huna namba 6 huna timu. Anaitwa defensive midfielder, my friend. Nikufundishe mpira. We defensive midfielder Tanzania. Wanaotafuta kidogo ni Adolf Mtasingwa, Yusufu Kagoma. Wale ndio defensive midfielder ambao tunawaheshimu sisi Tanzania kidogo. Simba hawa sisi ndio tunaanza kumtrack Yusuf Kagoma. Umeelewa? Kagoma akaona akija Yanga watu wapata namba. Kuna fundi wa mpira anaitwa Daktari Aucho. Hapo Simba oya oya unachukua namba popote. Timu inajengwa. Hata wewe ukienda Simba unachukua namba.
Mimi hapa mwandishi hapa mimi nikienda pale nacheza.
Unachukua namba. Unachukua namba ndugu mwandishi. Timu inajengwa. Ngoja nikuulize swali.
Kwa mimi nianze mazoezi.
Unachukua namba kwa sababu sikiza msemo, timu inafanyaje?
Inajengwa.
Inajengwa.
Kwa nianze tu.
Uruksa timu inafanyaje? Ogopa timu.
Kwa hata blaza hapa kienda naweza kama
Anatoa huyu namba 9 mkuu. Sasa Ateba bouncer. Hivi kwenye mpira kuna ubouncer? Timu inaje? Ogopa timu inayojengwa haina namba kamili.
kama mimi
sasa inayojenga imefika finali bwana. Alafu nyinyi ambao mmejenga mmeishia makundi.
Ngoja nikwambie, hata watu wanakiri kwamba msimu huu fainali kombe Simba Roshi, kombe la washindwa, hakuna timu iliyokuwa bingwa, yote ilikuwa namba 3 kombe la shirikisho. Zote kwenye ligi zao zilikuwa namba, yani failures ndio walikuwa wamejaa. Ndio maana Simba alifika fainali.